Twende. Sawa bana Devi, tumetazama mchezo kati ya Simba Sports dhidi ya Fountain Gate. Mchezo ambao haukuwa na kasi sana wakati unaanza, lakini tulitegemea kwamba chochote kinaweza kupatikana kwa sababu mpaka dakika karibu ya 40 bado Fountain Gate walikuwa hawajaruhusu goli lolote. Lakini kimekuja kunishangaza kitu kimoja, goli la tatu ambalo wamekuja kufungwa, cross imepigwa na Elie Mpanzu. Anaonekana beki pale wa Fountain Gate ameitamani ile cross, anaamua kujiweka yeye mwenyewe. Tumeangalia wote mpira, unachambuaje?
Yule beki aliona kwamba hii cross tamu sana, asifunge mtu mwingine. Unajua ni kama vile uko msituni alafu unakimbizwa na chui. Sawa sawa eh? Huku kuna chui alafu huku kuna simba. Alafu mbele kuna mto. Unafanyaje?
Unachagua kwa kufia.
Yaani unachagua kuingia mtoni kwa maana huku kuna fisi, huku kuna chui, huku kuna simba. Yaani lazima, alafu mbele kuna mto au ziwa au bahari ya Hindi. Unakubali kuingia kwenye bahari ya Hindi, unaweza ukasema walau unaweza ukajitetea, lakini pia kule ndani unakutana na nyangumi, mamba na madude kama hayo. Kwa hiyo ile ndo cross ya mtaalam mwamba Elie Mpanzu Volcano alioichanja kwelikweli. Na unajua tangu kipindi cha kwanza kinaanza sijaona cross ya namna ile. Anicet Oura alikuwa ndani, Libasse Gueye alikuwa ndani. Sijaona cross kama ile Elie Mpanzu kabisa wala alioichanja. Of course ameichanja na anawakumbusha kwamba unapokuwa winga uwanjani sio wa kuchezea chezea tu mpira, sio wa kunakshi sana mpira. Unapaswa kuonyesha end product yako ni ipi, hata kama haujafunga kwa cross hiyo, hata kama hakuna mshambuliaji au mchezaji wa timu yako aliyefunga, watakusaidia kufunga wachezaji wa timu pinzani. Kwa nini? Kwa sababu direction ya mpira inakushawishi upige uondoe ama ujifunge, kwa sababu pale beki alikuwa anatamani, wa Fountain Gate alikuwa anatamani kuondoa, lakini ule mpira ulikuwa una kasi sana. Sasa wakati anaondoa ule mpira akaubetua, mpira unajaa kambani. So nafikiri wanafanya sana pia wachezaji wa Ulaya. Jaribu kumtazama mtu kama Phil Foden wa Manchester City, jaribu pia kumtazama mtu kama Bukayo Saka wa Arsenal, anafanya sana hivyo vitu, lakini kwa sasa
Ndio vitu anavyofanya Elie Mpanzu.
lakini pia mtu anaitwa Lamine Yamal anachanja sana, lakini pia Michael Olise, kina Olise wanafanya vitu kama hivi. Eli inaonekana akikaa nyumbani huwa anamfuatilia sana Olise, anamfuatilia labda pengine Lamine Yamal, vitu ambavyo anavifanya kwa sababu
Ndio vitu anavyofanya Mpanzu.
mbona unanizuia kuongea? Kaka anachanja pale, kachanja kaka. Si unaona beki amenogewa akaweka. Kwa hiyo of course Elie anawakumbusha kina Libasse, ni kweli mkiwa ndani mtafanya mambo mengi sana, lakini mambo ya msingi yanapaswa kufanyika kama winga. Piga cross ya maana, wajitundike ama mchezaji wetu ajitundike, kwa maana mchezaji labda wa Simba ajitundike na mambo kama hayo. Mambo ilikuwa hayo, lakini Elie Mpanzu superb. Assist yake ya goli. Sasa assist ile ameshafikisha assist 6 sasa hivi hivi.
Assist ya goli na
Yaani hivi hivi amefikisha assist 6.
Kitaalamu wanasema kwamba unapokuwa beki unahesabika kiwanjani, unahesabika kama beki lango lako ukiwa umelipa mgongo. Lakini pindi unapogeuka wakati mchezo unaendelea, ukigeuka kumtazama golikipa wako, ikipigwa cross nzuri, kuna nafasi kubwa ya wewe kujifunga kwa sababu unahesabika kama mshambuliaji. Kuna point ambayo nataka uiongelee hapo, nimeinukuu. Umesema anachokifanya Elie Mpanzu kwa sasa ni kujitofautisha na kina Libasse Gueye ambao wao wanapata nafasi ya kuanza kikosi.
Anajitofautisha. Of course Libasse leo kafunga goli zuri, lakini kwa kujitutumua sana. Na Libasse kusema kweli anapitia changamoto. Nilikuwa najaribu kumwangalia Libasse yule aliyoingia Simba na huyu wa sasa. Kama huyu wa sasa amekuwa anacheza kwa pressure sana, anacheza na pressure, anafanya vitu vingi unnecessary, vitu ambavyo vingine havina msingi na wala havina maana yoyote, kwa sababu kuna muda anaingia kwenye box, anataka kutoa pasi, anataka kufunga, yani anakuwa hana maamuzi sahihi. Lakini leo amefunga, bila shaka inaenda kumuondolea ule ukame ama ile nuksi ama ile gundu au anapenda kuita, kwa sababu amefunga muda mrefu sana tangu afunge mechi zake zile za nyuma. Unakumbuka dhidi ya KMC alifunga, dhidi ya Mashujaa pia. Jamaa amekaa muda mrefu bila kufumania nyavu, lakini hata assist zake zimekuwa nyingi hazina manufaa. So leo kufunga kwake kunamrudisha kwenye mchezo, na ndio maana mara baada ya Libasse kufunga leo, uliona wachezaji wa Simba wote walikimbia kwenda kumpongeza na kwenda kumencourage, kwenda kumtia moyo, now you can do, you can do, you can do. So itamwongezea kitu, lakini lazima anapaswa kubadilika, anapaswa kuwa na utulivu sana, kwa sababu anategemewa. Kumbuka intake ya Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura na kina Ino Joseph Loemba na kina Olivier Ismail Toure ndio intake ambayo inazungumzwa kwamba ni moja ya sajili bora sana, lakini kama mchezaji atakuwa yeye binafsi anapoteza mambo ambayo pengine watu walikuwa wanamtegemea kwa uzuri, Inakuwa ni issue sana, lakini natamani kuona akiwa na mwendelezo mzuri kwa sababu ni mchezaji mzuri na ana drive sana timu, ana uwezo sana wa kupush sana timu. Timu muda mwingi inakuwa katika eneo la kushambulia, muda mwingi timu inakuwa iko busy sana kwa sababu unakuwa na wachezaji ambao ni machachari na wanafika katika eneo la mwisho kutengeneza ile combination play. So lazima abadilike na ajue muda sahihi, muda wa kutoa pasi, muda wa kufunga pia. Sasa yeye ana combine mambo yote pamoja. Muda wa kupiga ndo anataka kutoa pasi, muda wa kutoa pasi ndo anataka kupiga. So anapaswa kutuliza akili na hata pasi zake zinapaswa kuwa tu clinical, sio tu kila pasi unapaswa kutoa. Kuna pasi zingine jaribu. Lakini pia amezoea kucurve mbali nje ya 18. Lakini this time around hafungi magoli ya hivyo. Kuna namna fulani watu wameshamsoma. Kabla hajapiga tayari mabeki wameshasogea na wanamharibia.
Bwana, Chama anafanya nini uwanjani kwa sasa? Anachoamua kukifanya Chama, yani alichochagua.
Chama anachagua kwa matukio muhimu. Ni mchezaji ambaye ana talanta ya hali ya juu sana. Nilishawahi kuambia watu kwamba mimi tangu nimepevuka kufahamu mpira sijawahi kuona mchezaji mwenye uwezo na ubora kama Mwamba Lusaka. Namba 10. Unajua Chama yuko kwenye listi ya wafungaji bora wa CAF Champions League wa muda wote mpaka sasa.
Jina lake lipo.
Jina lake bado lipo. Kuna wale ambao tayari wameshamaliza, wameondoka, wamestaafu, kama kina Tresor Mputu, lakini Mwamba Lusaka bado yupo. Lakini Chama huyu ambaye yuko Simba ana enjoy sana kucheza mpira. Ana enjoy sana kufunga, lakini pia ana enjoy sana kutoa assist. Kuna siku shughuli kweli inakuwa ngumu kwake, hapigi pasi za magoli, anapoteza sana mipira, mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki, anaonekana amechoka sana, lakini kocha anaamua kumwacha dakika nyingi kwa sababu anaamini Chama anaweza akabadilisha matokeo, akabadilisha ubao anytime. It's either afunge ama atoe assist ya goli. So nafikiri Steven Barker ana prefer zaidi kumtumia Chama kwa sababu anakuwa anafanya decoration. Ana decorate na anafanya wachezaji wengine wacheze wakiwa free, wakiwa flexible. Lakini pia ukisema Chama amezeeka, njoo mezani tuzungumze kwa data. Amezeeka vipi wakati Chama akipoteza mpira anakuwa very quick kwenda kuchukua mpira? Anaenda kuwahi mali na anarudisha mpira kwenye field of play, tofauti na wachezaji wengine. Wakipoteza mpira wanaanza kusubiria wakatafutiwe, lakini Chama akipoteza mpira anawahi kwenda kuchukua, na leo kafunga goli zuri sana kwenye boksi la mpinzani. Mabeki wanajigonga gonga, wako wachezaji wawili, Chama anaangalia anafanya vipi, Chama ana opt, anapiga na gula kushoto, mpira unaenda magharibi ya roho. Ile ilikuwa ni bonge moja la goli, na anakumbusha watu kwamba alishafanya haya mambo misimu mitatu minne nyuma akiwa Simba Sports Club. Alikuwa anapiga sana kwenye engo, anapiga sana pembeni, na guu lake la kushoto mara nyingi huwa ni kama la kupandia kitandani, halifanyi sana maamuzi. Ukipiga hesabu ya magoli ya mguu wa kushoto Chama aliofunga tangu ameingia Simba au ameingia Tanzania kwenye career yake ya football, magoli ya guu lake la kushoto hayazidi matano. Hayazidi matano.
Toka
Toka ameingia Tanzania, toka ameingia ndani ya Simba, ameenda Yanga, ameenda kwingineko, sio ameenda Singida, magoli matano kwa guu lake la kushoto hawezi kufika. Labda kama kuna watu wana kumbukumbu nzuri kwenye YouTube channel yako,
yani hajafikisha magoli 5 toka alivyokuja Tanzania aliyofunga kwa mguu wa kushoto.
Hayazidi, nimesema yanaweza akafika, lakini hayazidi matano. Amekuwa akitumia sana mguu wa kulia, ndio unakuwa na nguvu na unakuwa na power shoot, lakini pia wa kushoto.
Leo amefunga goli kwa mguu gani?
Ndio maana nimetoa kukumbusha watu kwamba huwa ni nadra sana Chama kufunga magoli kwa mguu wake wa kushoto. So leo kafunga, na ni kwa sababu aliangalia goalkeeper amekaa vipi, na yule goalkeeper pia hakutazama bwana Machupa kwamba Chama ana mpango wa kupiga au ana mpango wa kuassist, kwa sababu tayari Selemani Mwalimu alikuwa katika eneo la kuotea, kina Neo Maema alikuwa tayari washavizia, kina Anicet Oura. Chama akaona kabisa, akatumia brain. Sasa hiyo ndo akili ya mchezaji mkubwa kwamba tayari watu katika eneo la kuotea, mimi kama mchezaji mwenye akili mwenye maarifa nafanya nini? Akaopt, akajaza na goli lake la kushoto, mpira unaenda far post kule magharibi ya roho. Goalkeeper hata angejaribu kujitanua angevunja mbavu kabisa na angerudi kwao akiwa na maumivu makali sana. Kwa Mwamba Lusaka hafanyi mambo ya kitoto. Of course anaweza kufanya makosa mawili, lakini akaamua kosa moja akasahihisha makosa yake yote ambayo amekuwa akiyafanya. It's either afunge au assist. Kwa hiyo Mwamba anahusika hata kwenye mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji, assist zote mbili, pre assist pamoja na assist ya magoli akawarudisha mchezoni ni yeye. So Chama anapewa heshima yake na he deserves kuendelea kupewa heshima kwenye ligi yetu. Hakuna namba 10 ambaye unaweza ukamfanisha na Chama kwa miaka yote.
Tanzania hii.
Yes. Yaani mimi nimewafuatilia wengi, kina Stephane Aziz Ki wamepita hapa, sio? Nimewaangalia Pacome, ingawa Pacome ana prefer sana kuchezea pembeni. Lakini when it come kwa wachezaji wenye objective, kwa maana wachezaji ambao wanapewa mipango, bana wewe ni namba 10. Objective namba 1 ya namba 10 ni kuhakikisha anatengeneza nafasi za magoli. Lakini pia anafanya timu inacheza ikiwa comfortable, inakuwa na wanasema flexibility. Kwa Chama anaweza kufanya hivyo vitu. So mimi nafikiri Chama, na kingine kutoa assist sana, kupiga sana pasi za magoli.
Lakini pia kurahisisha kazi za washambuliaji. Ndio kazi ya Chama na ndio kazi ya viungo washambuliaji kama namba 10. Wengine watatamani wafunge magoli mengi kama Stephane Aziz Ki alivyokuwa anashindana na Faisal, unakumbuka la misimu miwili iliyopita eh? Yeye alikuwa anatamani afunge sana, lakini Chama kufunga na kuja kama added advantage, yani ziada. Lakini kazi yake mama ni kuhakikisha kwanza anapiga pasi za magoli na anafanikisha hilo.
Bana, sawa, kabla sijaondoka hapa. Sekunde 30 muongelee Ino Jospin Loemba.
Magoli ya mfungo matatu, lakini tumeshazungumza ya Libasse tumezungumza, tukazungumza waliojifunga wale jamaa Mgunda, lakini pia tumezungumza bao la Chama. Tumzungumzie nani umesema?
Ino Jospin Loemba.
Joseph Loemba. Katika wachezaji ambao walikuja kwa makeke ni Joseph Loemba, lakini kiusema kweli kwangu mimi kama friji bovu siridhishwi na aina yake ya uchezaji kwa sasa. Mimi binafsi siridhishwi, na mimi ni msema kweli. Sijalamba asali popote. Unajua kuna wachambuzi sasa hivi wamelamba asali eh? Wao kazi yao ni kusifia, kusifia. Joseph Loemba aliyokuja na huyu wa sasa ni tofauti. Na kuna watu watajificha kwenye mgongo kwamba jamaa alipata majeraha, sijui ameshindwa kurudi kwenye ule ubora wake. No, hajapata majeraha makubwa ambayo pengine yalimfanya yeye akae muda mrefu nje, lakini ni kocha alikuwa hataki kumtumia, alikuwa anataka kuona anaimarika. Hajapata ile majeraha kabisa kumlaza kitandani kwa muda mrefu. So unaelewa eh? Lakini Joseph Loemba hata alivyokuja alikuwa anaonyesha ni machachari sana, lakini kwenye end product bado alikuwa sifuri, kwamba atakupa vitu vingi uwanjani, atafanya timu na kuwa busy sana kucheza kwenye final third ya mpinzani, lakini kwenye kuamua tukio kwake ndo mtihani. Wewe niambie, Joseph Loemba ame create chances ngapi? Ame assist ngapi? So anapaswa kulearn vitu vingi sana kwa Chama, kwa sababu pia yeye ni namba 10 ujue. Amepewa jezi namba 10 ambayo alikuwa anavaa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua alipewa hiyo jezi Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho alikuwa anakula uzi namba 10. Sakho alikuwa anafanya matusi sana, unakumbuka eh? Na unampa jezi mtu kama Ino Joseph Loemba jezi namba 10 na watu wakategemea, na of course ukiangalia sio mchezaji mbaya, he's a good player, lakini ile jezi namba 10 ni nzito sana. Anapaswa kuitendea haki kweli kweli, anapaswa kuipambania kwa sababu sio kila jezi mtu anaweza kavaa. Kuna jezi za kuvaa 39, 28, 40 huko, kama wewe mambo yako hayatokei. Sasa yeye amepewa jezi nzito, lakini anafanya mambo mengi sana, mambo mengi ambayo sio ya msingi uwanjani. Joseph Loemba, alafu kuna kitu kama kuna watu wanatazama, nafikiri hii video pia hata watu wa Simba viongozi watazame au benchi la ufundi. Joseph Loemba anaonyesha kama ameshakuwa star. Yaani Joseph Loemba anacheza pale Simba, he act like a star tayari. Hata akifanya kosa kidogo au mwamuzi akikosea wa pembeni anamfuata, anaongea na mwamuzi, anacheza na jukwaa. Of course ni Wakongo wengi wako hivyo. Ni mchezaji mzuri sana. Anajikuta tayari ameshamaliza, lakini ndio kwanza anaanza kuingia kwenye mfumo. Ana sijui nani anamdanganya. Sijui nani anamdanganya, bado hajakamilika. Joseph Loemba bado hajakamilika. Anahitaji muda wa kutosha aendelee kuonyesha kile ambacho anacho, kwa sababu watu wamempa, wamemwamini na anapewaga nafasi acheze kama namba 9 wa uongo, false number 9. Lakini still bado kuna vitu vingi sana anavikosea. Anakuwa na mambo mengi, hapigi pasi za magoli, hafungi, muda wa kufunga anapaisha. Hata mechi dhidi ya Yanga, Joseph Loemba alikosa magoli mengi, yeye na kipa anapaisha, yeye na kipa anapiga pasi, anafanya mambo mengi sana, lakini ni mchezaji mzuri. Kama ataamua kutulia, Simba anaweza akawa na hazina kubwa sana wachezaji, kwa sababu Joseph ana kasi, lakini pia ana uwezo wa kupiga mtu vyenga na kuvunja watu migongo. Yaani hiyo ndo kazi anayoiweza. Lakini watu waangalie vyenga vyako, watu waangalie kukimbia kwako, watu wanaangalia end product yako, na watu wanaangalia namba zako. Una takwimu zako zinasemaje mwisho wa msimu? Kama itafika siku 365 hujafunga goli, unakuwa mjadala kama ulivyokuwa Kibu Dennis alikamwa aliuzua tu akasema bwana Kibu Dennis siku 365 hajafunga goli na ikatrend. So kama ufungi watu watakutemu huko. Leo nimeona.